Haleluya, haleluya, haleluya. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni muda mwingine tena mzuri ambao Mungu ametupa. Karibu tujifunze neno. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha kwa pamoja ili tukue na kuimarika na kuvuka. Maana neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni chakula, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni dira katika maisha yetu. Na tuombe. Baba mwenye nguvu, Mfalme, katika jina la Yesu tunaliinua na kulitukuza jina lako. Asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu wewe ni wokovu wetu. Uhimidiwe, utukuzwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Karibu Roho Mtakatifu uliye kiongozi na msaidizi wetu. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu. Tunapoenda kuanza ibada hii, tunakusihi Roho Mtakatifu, wewe ndiye ukawe kiongozi na ukatufundishe, ukatuonyeshe njia tutakayoiendea. Baba, na jicho lako likatutazame. Nitumie kama chombo kilichotengwa kwa ajili ya kazi yako iliyo njema. Tumie msikilizaji wangu anayenisikiliza kupitia neno hili akapate cha kumfaa na kumsaidia na kuvuka mahali alipokwama, ili neema ya Kristo ikapate kuzidi juu yake, naye akapate wokovu, ili wote tukautukuze utukufu na ukuu na uweza na mamlaka ulioachilia katika jina lako, ili na neno lako likafanyike mwili katika maisha yetu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, angalia kitabu cha Marko sura ya 4, kitabu cha Marko sura ya 4, Marko sura ya 4. Marko sura ya 4, kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 39, mstari 4. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Marko sura ya 4 35 mpaka 39. Neno la Mungu linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu, upepo, mawimbi yakapiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetili amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kulipokuwa jioni, anasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Unaposema natakiwa kwenda mahali, natakiwa kuvuka kwenda kiwango kingine, kiwango kingine cha utumishi, kiwango kingine cha kiuchumi, kiwango kingine cha kumtafuta Mungu. Kukawa, anasema na tuvuke mpaka ng'ambo, tuvuke twende ng'ambo, tuvuke tutoke hapa tulipo, tuvuke katika kiwango ninachotumia kuomba. Wenda ninaomba lisali moja. Kadri unaposema nataka kuvuka kwenye jambo moja kwenda kwenye hatua nyingine, kuna vita ambayo inainuka. Sijajua ni chombo gani cha kwako ambacho kinapigwa na maji. Sijajua upepo umekuja kupiga kitu gani kwenye maisha yako. Yamkini ni ndoa, yamkini ni watoto, yamkini ni uchumi, yamkini ni afya. Hicho ni chombo chako ambacho adui amekuja kupiga. Maadamu umesema ninataka kuvuka, ninataka kutoka mahali nilipo niende mahali pengine. Sikiliza nikwambie, kiwango cha vita, yani ukubwa wa vita yako ndio ukubwa wa baraka zako. Bwana asifiwe. Nini kinatusababisha tukwame? Nini kinasababisha tuione vita inazidi kwenye maisha yetu? Changamoto haitaondolewa kwa kulalamika, changamoto haitaondolewa kwa kulia, changamoto haitaondolewa kwa kunungunika, changamoto haitaondoka kwako kwa sababu umewaambia watu wengi. Nataka ujifunze kitu kimoja kupitia kwa Bwana Yesu. Hawa walilalamika mpaka wakaanza kusema si kitu kwako kwamba tunaangamia. Na wewe yamkini unaweza ukalalamikia mpaka na watu wengine. Maadamu umesema nataka kuvuka kwenda ng'ambo, kaa ukijua hicho chombo cha kwako kitasukwasukwa, kuna upepo utakuja, kuna changamoto itakuja kwenye maisha yako. Lakini nataka nini nikwambie mtu wa Mungu? Kama hakuna Daudi kuwa mfalme, kama hakuna Goliati. Haleluya. Hakuna Daudi kuwa mfalme kama hakuna Goliati. Kwa hiyo lazima upite kwenye misukosuko kama unataka kuvuka kwenda ng'ambo nyingine, kama unataka kuvuka kufika mahali ambapo Mungu amepakusudia. Tambua kwamba changamoto utakutana nazo, tambua kwamba vita utakutana navyo. Wakati mwingine utadumbukizwa kwenye tundu la simba, mara nyingine utadumbukizwa kwenye moto. Lakini nataka nikwambie, maadamu Sema ninataka kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Ukubwa wa vita ya kwako ndio ukubwa wa baraka zako. Bwana asifiwe sana. Nini nataka ukiangalia kwenye kitu kimoja ambacho natamani mtu wa Mungu, watu wote tujifunze tunapokuwa kwenye changamoto, tunapokuwa tunapitia hali ngumu, tunapokuwa tunapitia kwenye magonjwa, tunapokuwa tunapita kwenye mambo magumu. Kitu cha kwanza, sijasema usiende kuombewa au usitafute watu wa kuwashirikisha. Nakwambia hiki kwamba hiyo changamoto yako haitaondoka kwa kushirikisha watu wengi, haitakimbia hiyo changamoto kwa sababu umenungunika, haitakimbia hiyo changamoto kwa sababu umetoa machozi. Ukitoa machozi kwa sababu ya shetani, hiyo haimtishi shetani wala haisaidii kitu chochote, bali yeye anashangilia kwenye ufalme wa giza kwamba ni kweli tumemkomesha. Ni nini nataka ukifanye unapopita kwenye changamoto? Angalia huo mstari wa 39. Angalia kwenye mstari wa 39 nini Yesu alifanya wakati alipoamshwa. Haleluya. Huu mstari huwa unanitia nguvu na ndio maana nimetamani na wewe uutazame leo kwa jicho jingine. Najua umeusoma sana na umeusikia sana, lakini nataka uangalie unapokuwa kwenye changamoto, nini nifanye? Ninapoona misukosuko, nini nifanye? Chombo changu kinapopigwa na zoruba, nini nifanye? Anasema chombo kilianza kupigwa na maji, zoruba ikawa kubwa, lakini angalia nini Yesu alifanya. Alisema akaamka. Oh, nataka uamke mtu wa Mungu hapo ulipo. Amka, jitie nguvu katika Bwana. Hiyo changamoto unayoipitia sio ya kukuua, sio ya kukuua. Hiyo changamoto imekuja kukuimarisha. Madam kuna mahali unakwenda, hiyo changamoto inaweza ikawa imeachiliwa na adui kwenye maisha yako ili kukuchelewesha usifike mahali ambapo Mungu amepakusudia, ili kukupinga ili usifikie ule ukuu ambao Mungu ameweka, ili kupinga ili usiwe na uchumi ambao Mungu amekusudia uwe nao, ili kupinga hicho kipawa chako kisiweze kumzalia Mungu matunda. Lakini nataka nikwambie, kazi ya adui ni kuchelewesha, lakini hawezi kulizuia kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka nini nikwambie, amka hapo ulipo, amka, jitie nguvu katika Bwana. Mwambie jaribu, mimi sio wa kwanza kupita hapa. Liambie hilo jaribu, sikiliza maneno ya kinywa changu nami nitanena. Iambie, kwa sababu jaribu halitaondolewa kwa kusemewa na mtu mwingine. Jaribu linaondoka kwako kwa kulisemea wewe mwenyewe. Anasema akaamka. Amka hapo ulipo, amka usingizini. Hata yule mwanamke makahaba wale wawili tunaposoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, anasema nilipoamka asubuhi, nilipoamka ndipo nikagundua kwamba huyu mtoto sio wa kwangu. Nami nataka nikwambie, amka kwenye huo usingizi, amka toka hapo ulipo, amka, sema hapana, hii hali sio ya kwangu, Mungu hajanikusudia mimi niwe hivi. Haleluya. Alipoamka nini alifanya? Alipoamka nini alisema? Alisema alipoamka akasemaje? Akaukemea. Kemea hayo mapepo, yaambie sikiliza, kwa jina la Yesu, hamtaachia watoto wangu, mtaachia ndoa yangu, mtaachia watoto wangu, mtaachia uchumi wangu, mtaachia kipawa changu, mtaachia kibali changu. Kemea kwa jina la Yesu, maana uwezo tunayo, mamlaka tunayo, maana ametuambia Yesu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya, haleluya. Alipokwisha ukemea, alisema akaukemea upepo. Nini kiko kwako? Ni magonjwa, kemea hayo magonjwa. Nini kiko kwako? Roho za hasara, kemea hilo pepo la hasara. Nini kiko kwako? Roho za umaskini, kemea hilo pepo la umaskini. Lakini kitu cha kwanza lazima uamke, kusudia kunyanyuka. Nimesema imetupasa kumuomba siku zote, kumuomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Hajasema imetupasa kuombewa, amesema imetupasa kumuomba Mungu. Sisi tuombe, tuchukue hatua, tuombe. Mtu wa Mungu, amka. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kemea huo upepo. Ndio akaiambia bahari. Oh, ambia hicho kinachokusumbua kisikie maneno ya kinywa chako. Semesha, semesha nini unataka, kiambie, sema kwa maneno yako. Ufalme wa giza wanawekeza nguvu kubwa katika kunena, wao hawachoki. Sisi tunaomba dakika mbili unakuta mtu amekaa anasinzia. Nakwambia sema kwa maneno ya kinywa chako. Ndio maana anasema akaukemea upepo. Anasema akaiambia bahari nyamaza, na bahari ikanyamaza. Haleluya. Kitu cha kwanza akaamka. Kitu cha pili akaukemea upepo. Kitu cha tatu akaiambia bahari. Ni bahari gani iko kwako? Akaiambia dhoruba, akauambia upepo, akaiambia magonjwa, akauambia huo maskini, akaiambia hayo mateso, akaambia hizo shida, akasema kwa maneno ya kinywa chake, Sio kulia. Jaribu halitatoka kwa kulia, changamoto haitaondoka kwa kushirikisha watu wengi. Amka wewe, toka usingizini, amua kusema. Akasema, akakemea pepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie, na ikanyamaza, kwa sababu lazima kitii, kwa sababu mamlaka tumepewa. Nasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo ninapoiambia nyamaza na itanyamaza. Amri ni moja, kwa sababu uwezo tumepewa na Bwana Yesu. Sisi ndinyi, anasema ninyi ndinyi miungu, wana waliye juu. Kama Kristo Yesu aliweza kuambia bahari ikanyamaza, na hata wewe huo uwezo unao, unaweza kusema. Hata hizo nguvu za kukemea na kuliambia jaribu likuachie, una uwezo. Lakini nini kinasababisha? Shetani anaachilia uzito, unaanza kutafakari shida, unaanza kutafakari hiyo hali unayoipitia. Nataka nikwambie, nikutie nguvu katika Bwana. Amua kuamka usingizini, amua kuamka sasa wewe. Amka mwenyewe, kemea mapepo, ambia hiyo bahari nyamaza, iambie inyamaze, itulie. Anasema akaambia nyamaza utulie, upepo ukakoma. Unapoiambia upepo unakoma. Hakuna kitu kinachomtisha shetani kama imani iliyo thabiti. Imani, anasema, na imani ndiyo ngao ambayo inaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule adui. Kwa hiyo imani yako unapoiambia bahari nyamaza, inanyamaza, kwa sababu imani yako umeielekeza kwa Bwana na ukajua kwamba hiki ninachokisema kitatokea. Akasema, akaiambia nyamaza utulie, na upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Lazima itokee shwari kuu kwa jina la Yesu. Mahali unakopita itatokea shwari kuu kwa jina la Yesu. Ukiamua kuamka, ukiamua kukemea, ukiamua kusemesha hilo jaribu, ukiamua kuiambia nyamaza, na itanyamaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jitie nguvu katika Bwana, mtu wa Mungu, usichoke, usikate tamaa. Hilo jaribu sio la kukuua, hilo jaribu hujaanza wewe. Wako wenzetu walipita kwenye majaribu magumu na mazito, lakini nataka nikwambie hata hapo wewe unaweza kutoka. Nini unatakiwa kufanya? Amka. Usikubali kukaa chini, usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kuvunjwa moyo, usikubali kunung'unika. Amka, kemea, semesha, niambie inyamaze na itulie, ili kuwe shwari kuu. Na natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kutatokea shwari kuu kwenye hiyo ndoa, kutatokea shwari kuu kwa hao watoto, kutatokea shwari kuu kwenye hiyo biashara, kutatokea shwari kuu kwa jina la Yesu Kristo. Amua kuamka ili Mungu apate kulithibitisha kusudi lake katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba mwema, mfalme, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo umeliachilia kwetu. Umelituma neno lako ili tukapate kupona likasitoe kwenye maangamizi. Asante kwa sababu tumeamua kuamka na kukemea na kusemesha hizo hali zinazotusumbua. Hatutakaa hapo kwenye matatizo, hatutakaa hapo kwenye hizo changamoto, hatutakaa hapo kwenye hayo machozi, hatutakaa hapo kwenye huzuni. Mungu atatupa kushinda na neema ya Kristo itakuwa pamoja na sisi. Na kuombea mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu akutie nguvu. Amua kutoka hapo ulikokwama na neema ya Kristo itakufunika kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Yesu Kristo akutunze na kubariki, uwe na nguvu katika kuimarika utu wako wa ndani ukafanywe upya kwa nguvu kwa jina la Yesu. Amen.